Sasa siku hiyo yule bwana ng'ombe amedinda, hataki kabisa kukamuliwa maziwa. Yule bwana akaamua kumfunga yule ng'ombe. Unaona vizuri eh? Akachukua kamba akamfunga mguu wa kulia, yaani wa upande huu na mguu wa kule mbele wa upande mwingine, kisha na akachukua na mkia wake akafunga pia, ili apate kutulia. Alipomaliza kumfunga kwa namna ile, yule ng'ombe amepatwa na haja ndogo, amepatwa na haja ndogo, basi akaenda kujisaidia, lakini kwa ile haraka ya kwamba ng'ombe wake asichoke, awe ashamaliza kumkamua maziwa, akarudi kwa ile haraka haraka, akachukua ndoo yake tayari, anakama maziwa, anakama maziwa, amemaliza, anainuka hivi, anagundua hajafunga zipu. Ikitizama mbele yake, mke wake yuko hapo anamtizama, na yule ng'ombe kafungwa shekhe na mkia. Unajua ng'ombe ukifunga na sasa, jamaa anainuka pale ndo anafunga zipu, mke yuko pale. Utadhania mke anafikiria nini hapo? Anafikiria vibaya. Kwa nini? Kwa kuona. Lakini je, kafanya? Hajafanya basi. Kwa hiyo tusitosheke na kuona tu,